Kwa jina anaitwa ALUBEA Yusuf Kilambo, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kivinje na ni mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 6 sasa hivi. Nipo hapa. Shule yetu ina changamoto mbili sasa hivi. Changamoto ya kwanza ni uchakavu wa miundombinu na upungufu wa madarasa. Changamoto ya pili ni ukosefu wa madawati. Tuna wanafunzi 2200, tuna madawati 195. Imefika wakati tunakuwa na changamoto hata wakati wanafunzi wanapofanya mitihani yao, kwa sababu sera ya sasa dawati moja mwanafunzi mmoja. Lakini imefika wakati tumeomba kibali elimu ili dawati moja wakae wanafunzi wao. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutafuta njia mbadala tukishirikiana na wazazi kutatua changamoto ambazo wanazikabili, kwa sababu bila kutatua changamoto hizo watoto wetu watakuwa hawapati elimu bora. Leo tarehe 14 mwezi wa 10 tukiwa tunaadhimisha miaka 23 ya kuondokewa baba yetu wa taifa, tumeona busara tulifikishe hili kwa wakubwa, kwa sababu baba yetu wa taifa alisema elimu ndio ufunguo wa maisha na elimu ndio kila kitu. Na katika mambo manne alisema kwamba ujinga, umaskini na elimu ni vitu ambavyo vinamfanya mtu asiweze kuendelea. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo zinaikabili shule yetu ya msingi Kivinje, kwa hiyo naiomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutatulia changamoto hizi tukishirikiana na wazazi. Na katika leo, katika tarehe 14 ya mwezi wa 10 ya leo, tumefanya mahafali ya darasa la 7 na tumemwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Saidi Ali Timami ambaye kwa nyadhifa nyingine ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilwa. Mheshimiwa amekuja na ameziona changamoto zetu na amezipokea na atakwenda wilayani kushirikiana na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kuangalia jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto hizi ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwapatia elimu bora wa Tanzania. Mimi binafsi nikiwa kama mwenyekiti nimeonesha mfano katika kutoa ahadi, nitatoa mifuko 20 ya simenti pamoja na mchanga lori 2 ili kuweza kutengeneza baadhi ya sakafu katika vyumba vya madarasa ili watoto wetu hata kama wanapokosa madawati wakikaa chini wakae sehemu salama. Wito wangu kwa serikali yangu sikivu ya Mama Samia Suluhu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kuangalia kwa jicho la huruma jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto hii ili watoto wetu wapate elimu bora, kwa sababu mkoa wetu wa Lindi ukifika mwaka 2025 tuna fursa kubwa ya gesi. Gesi itaitoa kila aina ya ajira kwa wataalamu wa kuajiriwa na watu binafsi, lakini bila ya kuwa na elimu hauwezi kuwapata hao wataalamu. Hizo fursa zitachukuliwa na watu wenginewe, itabaki watu wa Lindi watakuwa ni hawatupata ajira. Kwa hiyo serikali naiomba iweze kupata elimu bora, miundombinu yetu, ili watoto wetu waweze kusoma na waweze kuajiriwa katika sehemu tofauti tofauti na waweze kujiajiri. La sivyo tu, kutokana na mfumo wa sasa wa dunia, hata katika sekta ya uvuvi kutakuwa na bandari kubwa katika wilaya ya Kilwa ambayo itajenga zaidi ya bilioni 100 bandari ya uvuvi. Na kutokana na kupanuka kwa teknolojia, sasa hivi samaki wanapatikana bahari kuu. Kwa hiyo lazima tutakuwa tupate vyombo vya kisasa. Vyombo hizo vitabidi viendelezwe na watu ambao wenye taaluma ya uvuvi. Watu wa taaluma ya uvuvi ndio wanapikwa huku shule ya msingi kuelekea sekondari na katika vyuo vya uvuvi ili waweze kuviendesha vyombo hivyo. Kwa hiyo tukipata elimu bora tunawapata wataalamu ambao watakuja kutuoneshea sekta zetu zote. Kwa hayo machache ambayo nimewasilisha, naomba serikali yangu sikivu iyachukue kwa mikono miwili ili kuweza kuyafanyia kazi. Asante sana.
Una wito gani kwa wazazi katika kuhakikisha kuijenga shule? Maana kuna neno ulisema pale kwa wazazi.
Wito wangu kwa wazazi, ili tuweze kufanikiwa lazima kuwe na ushirikiano kati ya wazazi, walimu na serikali. Na ndiyo maana katika hotuba yangu wakati nahitoa nilionyesha mfano mimi nikiwa sehemu ya wazazi kutoa mifuko 20 ya simenti na mchanga tripu 2. Na hata hapo nyuma mwaka 2013 nikiwa mlezi wa shule hii iliwahi kuezuka, nikaonesha mfano wa kutafuta mbao na mabati ili kuweza kuwezeka ili watoto wetu wapate elimu. Kwa wito wangu kwa wazazi pamoja na mimi, tutoe ushirikiano kwa serikali.
Kwa upande wa walimu na serikali yenyewe. Pale endapo serikali itakuwa na nakisi budget, basi sisi wazazi tufanye cost sharing au michango kuweza kuisaidia serikali na kuonesha mfano ili kuweza kuboresha miundombinu yetu ya elimu na kuwapa motisha walimu wetu waweze kuwapatia watoto wetu elimu bora.
Na namna ya ufaulu pengine ukoje katika shule hii, labda kwa ufupi tu ningependa.
Shule yetu ufaulu uko vizuri toka kuanzia mwaka 99 tumeshawahi kushika nafasi ya pili, ya tatu kiwilaya. Kwa hiyo kwa kifupi, average au wastani wa ufaulu katika shule yetu uko vizuri sana, na watoto wanapata elimu bora, na wengine sasa hivi wana nyadhifa tofauti tofauti serikalini kutokana na msingi wa elimu ambao wameipata.
Muone imepata.